Jina naitwa Saidi Kuganda, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi yetu inaitwa Umoja wa Wazazi wenye watoto wenye epilepsy, wenye kifafa Tanzania, inaitwa UWAKITA. Ni taasisi ndefu kidogo ya muda mrefu tokea miaka ya 90. Kifafa ni katika maradhi ambayo yasiyoambukiza, na tunajua yako maradhi mengi yasiyoambukiza, kwa mfano kisukari, sijui pumu, sijui na nini. Kuna maradhi mengi sana yasiyoambukiza. Kwa hiyo kifafa ni moja katika hayo maradhi, lakini yenyewe yanahusisha zaidi mfumo wa umeme wa kichwa. Kukitokea hitilafu kwenye ubongo inasababisha mtu au mtoto kupata hizo hali za kifafa. Nadhani wengi mnajua dalili zake zile kubwa kubwa mnazifahamu, lakini wengi katika jamii hawajui dalili ambazo ndogo ndogo. Zile dalili kubwa ambazo tunazifahamu ni kule kuanguka. Wanasema ugonjwa wa kuanguka, lakini huwa sio mara zote waanguke, lakini inapata shambulio fulani ambalo linadumu kwa dakika chache. Ile shambulio ndio inaitwa kifafa kwa kuliangalia kwa nje, kwa sababu watakuwa wanakakamaa, wanatikisika mwili, wengine mate yanatoka, wengine bahati mbaya inatoka na haja ndogo au haja kubwa. Ile hali inakuwa ngumu kidogo kwa wakati ule na ufahamu unapotea, alafu unaisha. Ni hali inayokuja na inaisha na wala haiambukizi. Yaani mtu akiwa katika ile hali wala haambukizi mwingine, na ndio maana tunasema magonjwa yasiyoambukiza. Sasa mara nyingi hatupendelei sana kuita ugonjwa kwa sababu anayepata yale matukio, ikiisha ile tukio, sio wala sio mgonjwa, ni mtu wa kawaida kama sisi. Yani hamwezi kujua kama leo tulikuwa na wenzetu ambao wanazo hizo hali, hamwezi kujua kama hajasema mimi nina hiyo hali. Kwa ndio maana tunasema ni hali tu inayotokea, ikiisha ile hali tunarudi kawaida. Kwa hiyo haifai kwa mtu au jamii kuja kumnyanyapaa mtu kwa hali inayotokea mara moja, na ni kwa sababu tu ya hitilafu ya ubongo, si kwa sababu ya mambo mengine yoyote. Lakini dalili zile ambazo wengine hawazijui, labda niseme tu hapa, kuna dalili zinaweza kutokezea wengine hata hawajui kama hii nayo ni hali ya kifafa. Kwa mfano kuduaa tu, unaweza ukawa unaongea ongea mara ukaanza kuduaa ghafla, haja ndogo ikatoka, umesimama wala uanguki, haja ndogo ikatoka, umesimama, inaisha sekunde chache, unarudi katika ufahamu wako, unaendelea na shughuli yako. Kama ulikuwa unaongea, unaendelea na kuongea. Hii nayo ni hali ya kifafa. Wengine inaweza ikaja kucheka ghafla, au wengine inaweza ikaja anakimbia, lazima atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inaitwa fugue state. Yani ikimpata hiyo hali ya mshtuko wa kifafa, lazima atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alafu ndo anapata ufahamu. Kwa hiyo zinakuja na hali nyingi nyingi kwa kweli. Wengine wanaweza wakawa ghafla tu, anaweza akawa tabia ikabadilika, akafanya tukio ambalo wengine hata hatujatarajia, lakini inakuja ghafla na kuondoka ghafla, yani vile vile muda wake ule ule wa kifafa kile ambacho cha kawaida tunakijua. Kwa hiyo dalili ziko nyingi sana na hali ziko nyingi sana za kifafa. Wengi tunajua hivi vya wazi vya kukakamaa mwili, lakini ziko nyingi, na bila kuelewa, bila jamii kuelewa, huenda wakati mwingine inatuathiri katika maisha yetu ya kila siku. Na kuna baadhi ya tuseme sijui madhara, kwa mfano ikiwa kikali sana inaweza ikaathiri sasa akili. Akili ikawa inapata shida kwa sababu umeme wa kichwa nao haufanyi kazi vizuri, na tukio linajirudia rudia, likiwa linajirudia rudia ni rahisi sana kuidisturb akili yako. Kwa hiyo utakuta wengine hata kusoma hawawezi kwenda vizuri na darasa la kawaida. Wanakuwa kidogo wako slow katika kujifunza. Kwa hiyo inaweza ikachangia pia watu wakaanza kuleta unyanyapaa. Unaona huyu sijui ameanguka mara haelewi, sijui bumbuazi, sijui na nini, haelewi kitu. Lakini zile ni lugha tu za kiunyanyapaa. Na hizi hali za kiunyanyapaa sasa ziko nyingi zaidi kiasi kwamba zinapitiliza hadi zinaathiri sasa hata ubora wa maisha. Kuna watu hawaendi shule kwa sababu ya unyanyapaa. Kuna wengine hawafanyi kazi, yani akifanya kazi mara bosi akaona hey, kumbe mtu mwenyewe anaanguka, ah bana mimi hanifai. Ni unyanyapaa. Sio kweli kwamba watu hawafanyi kazi. Mimi nina examples kubwa zaidi, yani watu wakubwa zaidi na wengine wamesoma na kifafa chao na kinaendelea kwa kifafa, lakini wana elimu, wengine madaktari, wengine mabingwa, wengine clinical officers, yani tunao wataalamu mbalimbali wanapitia hizo hali za kifafa. Ila hii stigma, yani unyanyapaa na kubaguliwa, ndio inaturudisha nyuma, sababu wengi unakuta hata kwenye hizi marriage, ndoa hizi, mahusiano, yani mtu akitaka kumuoa labda kumbe mtu mwenyewe anaanguka, basi hamtaki.
au wameshaoana huko ndo akakuta haya matatizo, kwa sababu haya matatizo vyanzo vyake viko vingi. Hata ajali za barabarani inaweza ikaleta hiyo hali ya kifafa na ikawa ndo tayari ushakuwa umeathirika na hizo hali za kifafa. Kwa hiyo wameoana muda mrefu, mara imetokezea hiyo hali, hamtaki tena. Why? Kwa sababu anadhani labda sio hiki kitu kinachosababishwa na hizi tunazozijua sisi. Kwa hiyo watu wanahusisha vitu tena vya kimila na desturi na uchawi na kulogwa, yani ikishaanzia huko ndio maisha yanakuwa magumu zaidi, ndoa za watu zinavunjika, sijui na nini na nini. Kwa hiyo mimi ilikuwa nitoe tu rai kwamba yoyote ambaye ataonekana ana hizo hali za kifafa, tushirikiane, tumsaidie ili naye apate ubora wa maisha na afurahie haki zake za msingi za kidunia.
Okay, Dokta, moja ya mambo ambayo yanafahamika kwenye jamii ni kwamba nyama aina ya KITIMOTO huwa pia ni chanzo cha ugonjwa wa kifafa. Hii unaiongelea?
Ni kweli, katika tafiti nyingi za kisayansi kuna minyoo fulani huwa ipo kwa wanyama, lakini mara nyingi inakaa sana kwa KITIMOTO. KITIMOTO si ndio nguruwe? Yes. Kwa hivyo inakaa sana huko kwa nguruwe, yani inaishi kule, ni maisha yao, na ndio maana huoni nguruwe na kifafa. Kwa hiyo wao wenyewe wanaishi, wamekaa. Sasa mtu anayekula ile nyama, na kwa kuwa ina mafuta mengi huwa haiivi vizuri. Kwa hata ukitaka kuichoma sana utasema haina ladha, ishachomwa sana. Lakini kimsingi wanakula wakati yule minyoo bado iko ina survive. Kwa hiyo unaikula na ukishaimeza yenyewe inatafuta njia, inaenda inatokezea tena kwenye brain. Kwa hiyo ikishatokezea huko kwenye ubongo inafanya vidonda. Sasa vile vidonda vina disturb tena umeme wa kichwa. Ikishaanza hivyo ndo tayari unaingia kwenye kifafa na ni maarufu. Kwa hiyo kuna vifaa, kwa mfano hiyo miji ambayo ninawaambieni huko Tanzania yetu, ila wenyewe kidogo iko juu zaidi. Kule imekuwa kubwa sana kwa sababu watu wanapenda kula nyama na inatokana na nyama kweli. Lazima huyo mdudu huwezi kumpata isipokuwa kwenye nyama, muscles. Kwa hiyo wanakula wanapata. Kwa hiyo mimi nidhani kwamba watu wakitaka kuijali vizuri afya yao, waachane na hizo ambazo zinahatarisha na afya kwetu sisi. Nyama ziko nyingi, tule hizo nyama nzuri zaidi na ziive vizuri. Lakini ile nasikia wanapopika haitakiwi kuiva vizuri sana, yani utaharibu ladha na nini, ni kweli, lakini ndio wadudu wako wengi zaidi kule.